Watu 29 wamenusurika kufariki dunia baada ya mtumbwi wao kuzama ziwa Victoria, huku wakitaja madumu ya petroli kunusuru maisha yao. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbroad Mutafungwa, akizungumza leo Septemba 26 mwaka 2024 na waandishi wa habari, amesema boti hiyo imezama jana jioni Septemba 25 mwaka huu, ikitokea katika mwalo wa Kirumba jijini humo kwenda kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ikiwa na watu 31, mizigo pamoja na madumu ya petroli 58 yenye ujazo wa lita 270.
Limefanikiwa kuokoa jumla ya watu 29 ambao walizama maji katika ziwa Victoria wakati mtumbwi waliopanda kutoka mwalo wa Kirumba kwenda katika kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mtumbwi huo ulipogonga mwamba katika eneo la Bwiru wilaya ya Ilemela na hatimaye mtumbwi huo kupinduka na kuzama ukiwa na watu pamoja na mizigo. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 11 na dakika 10 hivi katika mwalo wa Bwiru wilaya ya Ilemela, mtumbwi wenye namba za usajili TMZ 01220212 unaomilikiwa na mtu aitwaye Amon John Lutabanzibwa, ambao mtumbwi huo unafahamika kwa jina la MV Sea Falcon, ukiwa na abiria wanaokadiriwa kuwa ni 31. Nahodha na wasaidizi wake uliondoka katika mwalo wa Kirumba kuelekea katika kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mtumbwi huo pamoja na abiria pia ulibeba mizigo. Taarifa kuhusiana na ajali hiyo ziliripotiwa kwa jeshi la polisi na ndipo hatua za uokozi zilipoanza mara moja, ambapo boti ya jeshi la polisi ambayo namba zake za usajili ni BP 29 jina maarufu Chatu, iliyokuwa doria katika ziwa Victoria, wakati huo ilikuwa inafanya doria ikiwa na askari, walifika katika eneo la ajali, lakini wakawa wameshirikiana na wananchi hususan wavuvi, na wakafanikiwa kuokoa au abiria 29 waliokuwa ndani ya huo mtumbwi. Wahanga wa ajali hiyo walikutwa wakiwa wanaelea kwenye maji huku wakiwa wameshikilia madumu ya mafuta na wengine wakijitahidi kuogelea kwa ajili ya kujiokoa. Walifikishwa nchi kavu, na kule nchi kavu walikuta askari pamoja na magari ambayo alikuwa anatoa huduma ya kwanza. Walipata huduma ya kwanza nchi kavu, kisha walipelekwa katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure kwa ajili ya matibabu zaidi. Taarifa nilizozipata hivi punde, nimeelezwa kwamba tayari mtumbwi huo wameuona ndani ya maji. Kwa jitihada za kutoa kwenye maji sasa zinaanza. Katika ajali hiyo, kwa mujibu wa maelezo ya nahodha na msaidizi wake, ulikuwa na abiria 31, ambapo 29 waliokolewa wakiwa hai. Mmoja amepatikana akiwa amefariki dunia, na huyo ambaye amepatikana asubuhi akiwa anaelea akiwa amefariki dunia ametambuliwa kwa jina, anaitwa Harid Rajab. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Goziba, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera. Na kuna mtu mwingine ambaye hajafahamika kwa jina, ambaye naye inasemekana alikuwepo kwenye ajali hiyo, naye jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi. Chanzo cha ajali hiyo ni mtumbwi kugonga mwamba, kutoboka na kuingiza maji ndani ya mtumbwi huo. Kutokana na ajali hiyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza Tunawashikilia watu watatu. Wa kwanza anaitwa Amon John Rutabanzibwa. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mfanyabiashara na mkazi wa mtaa Buswelo. Huyu ni mmiliki wa huo mtumbwi uliopata ajali. Wa pili ni Robert Kabota, miaka 31, nahodha wa mtumbwi huo, mkazi wa Kitangili. Na watatu ni Salum Shaban, miaka 59, msimamizi wa mtumbwi huo na mkazi wa mtaa wa Kabuhoro Kirumba. Hawa wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo.
Wakisimulia leo Septemba 26 mwaka 2024, manusura wa ajali hiyo wamesema baada ya kuona mtumbwi umeanza kuzama, walilazimika kumwaga mafuta ya petroli kisha kubaki na madumu ambayo walitumia kujiokoa ili wasizame.
Baada ya kufika pale tukakuta ule usafiri umeondoka, tukakuta ile boti ipo. Wakatuambia hata hii inaondoka inaenda Goziba, lakini ilikuwa ni boti ya inayobeba mizigo. Basi wakatuambia tusubirie saa 10 itaondoka, tukasubiria. Ilivyofika saa 10 ilibidi tuondoke saa 12. Tumeondoka kidogo pale darajani, tumekimbia kama masaa 2 tu. Basi ile boti ikaanza kuonyesha dalili ya maji, ikawa inaingiliwa na maji. Walivyotuambia kwamba tunaona kuna maji yanaingia, tukawaambia sasa mtakuwa mnayapunguza mnayachota. Basi wakasema tunaona yanazidi. Tukawaambia kwamba mturudishe tu kule, mturudishe kule darajani kabla haijapata hata ajali. Wakasema kwamba amna, tujikaze tu, tujikaze tu kidogo, ina maana tutakuwa tunayaokoa kidogo kidogo. Lakini baada ya hapo mabadiliko yakawa makubwa sana. Yaani maji yalijaa ghafla, wakashindwa hata wenyewe wayafanyeje. Yaani kwenye saa 4 au saa 5 hivi ndo tukaanza kuokolewa, maji yamejaa. Tukaona yani tumefunikwa tu kabisa, lile limtumbwi likawa limeshapasuka, ina maana ile boti sasa ikawa imeshapasuka.
Jenereta za kumwaga maji zote zikazimika zote. Zilizozimika zile jenereta, tukaanza kuchukua madumu na kusengua maji. Tuliosengua maji, tukaanza kutoa taarifa, jamani, pigeni simu polisi watuletee msaada, pigeni simu polisi na nchi kavu, watu ambao wako nchi kavu watuletee msaada, tunazama. Maana shemeji yangu yeye ni mtaalamu wa uvuvi, alikuwa ameshaniambia hapa hatutoki, hii imeshazama. Basi ilipofika hapo, tukaanza kutoa madumu ya maji, tukaanza kuyarusha madumu ya mafuta, madumu ya mafuta, huku tunaambizana jamani, shusheni mifuko ya simenti. Nadhani simenti nayo kwa sababu ililoa ilisaidia sana kuzamisha boti. Wanaume, upande wa wanaume hatukuwa na ushirikiano kwa ajili ya kutoa ile mizigo, nadhani ingetusaidia kidogo. Basi shemeji yangu akanihimiza, akaniambia, shemeji, chukua dumu hilo, dumu la petroli, mwaga hiyo petroli, mwaga kwenye maji, alafu funike hilo dumu ili likusaidie. Sasa hivi tumeshazama, hatuchukui dakika 5. Na kweli alivyosema hivyo, hatukuchukua dakika 5. Alivyosema hivyo, nikapiga simu Dar es Salaam, nikapigia ndugu zangu, nikapiga Makambako kwenye ofisi zangu, napiga kwa kazi, nikampigia na shemeji na dada yangu ambaye ni mke wa shemeji. Nikamwambia dada, hapa tumezama, tunaomba wote mfanye maombi huko, Mungu aweze kutunusuru na hili janga. Yaani sijamaliza kuongea na dada yangu, tulibaki tunaelea wote juu ya maji. Lakini shemeji yangu yeye ndiye alikuwa kwanza kuchukua ile dumu, lakini nashangaa mpaka sasa hivi shemeji yangu haonekani. Kwa kweli inaniumiza sana. Mimi niling'ang'ania ile dumu, wimbi likawa linakuja, yale madumu ya mafuta yalikuwa ni makubwa, madramu yakawa yanatupiga usoni, yanatupiga kichwani. Waliovumilia ndio tumeweza kupona, lakini wengine hawajaweza kupona. Kuokolewa tumeokolewaje? Kuna boti la kwanza lilipita kabisa, ndio tumemwagika kwenye maji, tunapiga kelele, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Hawa wanaovua samaki, sio wanavua dagaa area hapo. Iliyopita ile area hapo, tuliomba msaada. Walichokifanya wao, walichukua ile madramu ya mapipa Na kuchukua mabegi yetu ambayo alikuwa na hela na vitu vyetu vyote, wakaondoka. Wakana bishana, bwana huyu tumbebe tukamtupe hata pale kwenye mawe. Mwingine anasema acha ujinga, huyu hatuwezi kumbeba. Wakatuacha hivyo hivyo. Tukabaki tunapiga kelele, hatuna msaada. Tulibaki tunamlilia Mungu wetu, tunaabudu kwenye maji humo humo, tumeshikilia maboya. Basi haijakaa vizuri, tukaendelea kushikilia maboya. Ajali imetokea kuanzia saa 12:30. Mimi ambaye ni wa kwanza kuokolewa, tulikuwa wawili. Nimeokolewa ilikuwa saa 3:30. Lakini wengine wameokolewa kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Nilivyofika nchi kavu, aliyeniokoa ni vijana hawa ambao wanatembeza mitumbwi midogo midogo sana, wanavua samaki kwa kutumia kokoro. Basi watu walivyoamka, mwenyekiti nikabahatika kumpata wa ile eneo. Akasema bwana vipi? Sasa twende tukasaidie ili waweze kuokolewa. Tumefika pale, akatusaidia, tukaendelea kuokolewa. Akapiga na simu na polisi, polisi wakaja akatuchukua. Wale ambao walikuwa wameshapata matatizo wamebebwa, wakaja akashughulikiwa vizuri.
Wizi ulifanyika na ile mitumbwi miwili ya mashine. Ile mitumbwi miwili ya mashine yenyewe kazi yake ilikuwa ni kuiba, hawakuokoa mtu yoyote. Kwa mfano sisi tuliokuwa kule juu, maji yanatupeleka ziwani kati, tulikuwa kama watu 7. Begi langu mimi nilikuwa nalo mkononi. Baada ya kuzama, begi kuwa zito linanizamisha, nikaliachia. Yule wapo wadogo wawili walikuwa pembeni yangu, nao walikuwa na mabegi. Baada ya kuachia yale mabegi, wale watu walikuwa wanakuja katikati yetu na mtumbwi. Mmoja wa katikati anatoa yale mabegi anaweka kwenye mtumbwi, ila mmoja wao akasema, jamani, hawa wapo karibu, tuwaweke hapo mwaloni kwenye mawe. Akamwambia we, wakaanza wao kumtukana, we mjinga nini au na wewe tukudumbukize? Basi walipomwambia hivyo akakaa kimya. Alipokaa kimya, yule mmoja wa nyuma akatoka kule nyuma akaja, chukua mabegi twende. Akawa amechukua ile begi la kwangu, akatoa na la yule dogo, wakaweka kwenye mtumbwi, wakaondoka.
Hata hivyo, nao baadhi ya wavuvi walioshiriki katika zoezi la uokoaji na kufanikiwa kuokoa watu 10 wakizungumza na Mwananchi Digital wamesimulia namna walivyoweza.
Kelele ziwani kwamba mtuokoe, mkoe watoto wadogo wasiokuwa na hatia wanafariki, boti imezama. Tukaenda mpaka Bwiru, tukakutana na wananchi walikuwa wanaelekea kwenye eneo la tukio, wakaomba tushirikiane nao kwa sababu chombo chetu ni kidogo. Tukaamua kurudi sisi wenyewe watu wanne kwenye chombo chetu, tukaenda kwenye uokoaji, tukaokoa watu jumla 10, wanawake wawili na wanaume 7 waliokuwa juu ya wanaume 8, wengine walikuwa juu ya madramu ya mafuta, wengine kwenye vidumu, wengine walikuwa kwenye maboya, wengine walikuwa wamekaa kwenye singboard zile ngumu, wengine kwenye mbao.
Wakati mimi tunatoka hapa kwenda kutafuta chambo kwa ajili ya kutegea, tumefika ziwani tukasikia kelele za kutaka msaada. Tuliposikia zile kelele, kwanza tukajua labda ni wavuvi labda wameibiana karabai, lakini baadaye kelele zilivyoendelea tukasema hapana, hao wanahitaji msaada. Nikawashauri wenzangu tuelekee kunako kelele. Tulivyoenda kule kwenye kelele, tukakutana na watu wanaelewa, wako kwenye mapipa, wengine kwenye mbao, kwenye maboya. Tukaanza kutoa msaada kwa ajili ya kuwaokoa. Ndio wengi walitaka, na maana wote waje kwenye mtumbwi kwa pamoja, lakini tukawaambia hapana, mkija wote kwa pamoja, kuanzia sisi tuliokuja kuwaokoa na nyie mnaookolewa wote tutazama. Kwa hiyo tunaomba ingie mmoja mmoja. Kwa hiyo tukaingiza mmoja mmoja, lakini kwa kuwa tulikuwa na mtumbwi mdogo, tulikuwa tunachukua watano watano. Tukachukua watano tukawapeleka, akiwemo mwanamke mmoja, wanaume wanne. Tukafikisha, tukawashusha, tukarudia wengine. Tukachukua tena watano, mwanamke mmoja na wanaume wanne, tukawapeleka. Tulivyorudi tukakuta tayari ile marine ile tayari tumeshachukua waliokuwa wamebaki, basi tukaishia hapo.
Akizungumzia hali ya majeruhi, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure Dr. Bahati Msaki amesema baada ya kuwapokea na kuwapatia huduma wahanga 14 waliruhusiwa kurudi nyumbani, huku wengine 14 wakiendelea na matibabu hospitalini hapo.
Siku ya jana tarehe 25 mwezi wa 9 2024 saa 4 usiku tulipokea majeruhi waliotoka kwenye ajali ya boti Iliyotokea Ziwa Victoria. Majeruhi hao walikuwa 28. Kati ya 28, 22 walikuwa wanaume na 6 walikuwa wanawake. Kwa hiyo tuliwapokea wakapata huduma vizuri na 14 waliruhusiwa, walikuwa na maumivu na majeraha madogo madogo. Lakini 14 tuliwalaza na wapo wodini wanaendelea kupata huduma, lakini hali zao sio mbaya. Kati ya waliolazwa au 14, 8 ni wanaume na 6 ni wanawake. Pia tulipokea maiti ya mtoto mmoja wa kiume ambaye ana umri wa miaka 6, anaitwa Halidi Rajab. Hali za majeruhi zinaendelea vizuri, wanaendelea na matibabu na hali zao sio mbaya, zinaendelea kuimarika.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.